TV1.
Harakati zetu, mawaidha, mihadhara na matokeo ya jamii kupitia simu yako ya mkononi pamoja na DUG TV1. Miski ya Roho, unachomokaje?
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi alladhi kataba al-izz wan-nasr wat-tawfiq liman ata'ahu wattaqa, wa kataba dhillu wal-khizyu wal-'aru ala man khalafa amruhu wa 'asa. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahu al-amru wa ilayhi turja'un. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad, huwa wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsani ila yaumiddin. Amma ba'd, faya ibadallah, usi nafsi wa iyyakum bittaqwallah faqad faza man ittaqa. Naam, ndugu zangu watukufu wa Islam, tukianzia kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu ambaye aliyeandika utukufu na kunusurika na mitihani ya dunia na kunusurika na mabalaa ya dunia na kupata taufiki ya kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu anayaridhia ni kwa yule ambaye anayemtii Mwenyezi Mungu na akamwogopa, na akaandika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala udhalili na fezea na kubakia patupu kabisa, huna lako wala la mwenzako, kwa yule ambaye atakayekwenda kinyume na amri yake na akamwasi. Ninashuhudia kuna Mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja asiyekuwa na mshirika. Amri ni yake na kwake ndiyo marejeo yetu. Tunashuhudia shahada ya pili ya kwamba Bwana wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ni mja wake na ni mtume wake. Kwa kazi kubwa aliyoifanya, hatuna budi kumwomba Allah Jalla waala apeleke sala na amani juu ya mja wake na mtume wake Muhammad, yeye na watu wa nyumbani kwake pamoja na sahaba zake na wote watakaomfuata kwa wema mpaka siku ya malipo mazuri kwa watu wema na malipo mabaya kwa watu wabaya. Ninamwomba Allah Jalla waala alivyotukusanyisha katika nyumba yake atujalie kuwa miongoni mwa watu wema. Allahumma amin. Naam, waja wa Allah, ibadallah, ninakuhusieni kwa mara ya kwanza kabisa bila kuisahau nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufata amri zake na kujiweka mbali na makatazo yake, na wala hawajapata waja wema kuhusiana jambo lililokuwa bora kabisa kuliko jambo la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, ndugu zangu watukufu Islam, ama khutbatina al-yawm, ama khutba yetu ya leo tutazungumzia ndugu zangu neno firara. Neno firara kwa maana ya Kiswahili kukimbia. Tambueni ya kwamba waja wa Allah, kawaida ya mwanadamu ameumbwa anapokutana na jambo au anapokutana na kitu ambacho anaona yeye hakiwezi, hana uwezo wa kukabiliana nacho, huwa anakimbia, huwa anaona oga. Ndugu zangu, na haya ameyasema Abul Qasim al-Hakimu ya kwamba man khafa shay'an haraba minhu, mwenye kuogopa kitu kila siku huwa anakikimbia mbali. Na haya manyumbani kwenu yanawafika, labda mtu anataka kutoka kwenda chooni, akamsikia paka kanguruma nje, anatambua ni mchawi, anaingia ndani na kuchukua ndoo, anafanya haja. Ndugu zangu, kila anayeogopa kitu asili yake uweza ukikimbia, lakini tofauti na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema Abul Qasim, wa man khafa Allahu haraba ilaihi, na yule ambaye anayemwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asili yake huwa anakimbilia kwa Mwenyezi Mungu.
Jalla waala. Na ndugu zangu watukufu Waislamu, tambueni ya kwamba neno hili firara kwa maana ya kukimbia limetajwa mara 10 katika Qur'ani, ikiwa limetajwa sehemu tofauti ikahesabiwa ni mara 10 neno hili mtu kuweza kukimbia. Ama sehemu ya kwanza kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa habari ni pale Nabii Musa alayhi salatu wassalam alipokuwa anazungumza na Firauni lanatullahi alayhi. Huyu ni adui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye Musa alitumwa kwake. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika surati Shuara aya ya 21, anasema nini Allah Jalla wa Ala? Fafaratu minkum lamma khiftukum wa wahaba li rabbi hukma waj'alani minal mursalin. Allahu akbar. Haya ndiyo maneno ndugu zangu Nabii Musa alayhi salatu wassalam alipokuwa akizungumza na Firauni, kwa kuona amerudi ya kwamba ni mtume, anashtuka mtu ambaye tulimlea kwetu akakomalia kwetu, alafu anakimbia anarudi anasema yeye ni mtume. Anasema ya kwamba nilikimbia kutoka kwenu nilipokuwa ninakuogopeni kwa yale ambayo mliotaka kunifanyia, nikakimbia zangu nikaenda huko, akanipa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukumu na akanijalia Allah Jalla waala kuwa miongoni mwa watu ambao waliotumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neno hapa ndugu zangu limetumika fafaratu minkum, neno ambalo kukimbia. Musa akakimbia kutoka katika mikono ya Firauni walipotaka kumuua na kwenda Madian, na aliporudi akapewa na Allah hikima na akapewa na utume, arejee kwa Firauni kwenda kumpasha habari za Allah Jalla waala. Naam, waja wa Allah, tambueni ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelitaja neno hili firara tena kukimbia katika Suratul Jumaa, sura ya siku ya leo ndugu zangu, ikiwa nambari 8. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kataja tena neno firara la kukimbia. Waja wa Allah, anaambiwa mtume wetu Muhammad, ewe Muhammad, waambie waaminifu, waambie umati wako, qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimi lghaibi washahada. Sema ewe Muhammad, kuambia umati wako, hakika mauti mnayoyakimbia, mauti yanayokufanyeni mfanye mikakati ya magonjwa yapate dawa, hali fulani ipate dawa, ili usifikii kwenye kifo. Anasema fa innahu mulaqikum, ayo mauti yatakushikeni huko huko mnakimbilia, ndiyo mtayakuta mauti, na haibaki tu ya kwamba yamekushika. Thumma turadduna ila alimi lghaibi washahada, kisha utarudishwa kwa yule ambaye anajua ujuzi wa siri na wazi. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuambioni yote Waislamu mliokuwa mnayatenda kwa siri na kwa wazi. Waja wa Allah, siku nzito hiyo ni siku ya Kiyama ndugu zangu, siku ambayo haitafaa mali, haitamfaa mtoto, chochote ambacho binatufanya sisi tushughulike duniani kwa wingi havitamsaidia mtu kitu, illa man atallaha biqalbi salim, isipokuwa yule ambaye atakayekuja na moyo uliokuwa msafi. Ndugu zangu, hakuna nafasi ya kukimbilia siku hiyo kwa vitisho na misukosuko itakayokuwa. Ndugu zangu, siku hiyo mwanadamu atapiga kelele akisema, aina almafaru, wapi pa kukimbilia leo, wapi pa kwenda leo, wapi pa kukimbia leo nijifiche. Kala, ataambiwa la wazar, hakuna pa kukimbilia yo mwanadamu, hakuna nafasi ya kwenda leo, umezungukwa na Allah Jalla waala. Ila rabbika yauma idhinil mustaqar, siku ya leo mja wa Mungu, marejeo yako ni kwa Mola wako. Hakuna milima ndugu zangu, hakuna mashimo, hakuna miti, fasi ya kukimbia ujifiche ili Allah Jalla waala asikukamate ndugu zangu. Na katika Suratul Ahzab Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aya ya 13 anatueleza visa vya wanafiki jinsi walivyokuwa wanatengeneza njama za udhuru ili wamwambie Mtume Muhammad apate kuwakubalia kwa kukimbia kwenda vitani. Wanapanga uongo kuja kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama awape ruhusa wasipati kwenda vitani. Likatumika neno firara. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Wayastaadhinu fariqu minhum an-nabiyya yaqulun, na kundi katika wanafiki, na kundi katika wao wanafiki lilimuomba mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ruhusa kwa kusema ya kwamba inna buyutana ghaura, ya kwamba ewe Muhammadi, tumekuja hapa ukwambia kweli ni msimu wa vita, lakini nyumba zetu ziko wazi, hazina walinzi, hazina wa kuzichunga. Tukiondoka nani atabaki anazichunga? Wanajenga hoja ndugu zangu kwa kuogopa kwenda kuifanya jihadi ndugu zangu, na hali ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya'lamu sirrakum, anajua siri zenu na mambo yenu ya wazi. Allah akasema, wanasema uongo, wa mahia biaura, hizo nyumba haziko wazi, nyumba ziko wazi, hazina, ziko na ulinzi. In yuriduna illa firara, akasema ya kwamba hakuna wanachokitaka hao wanafiki isipokuwa ni kukimbia. Ndugu zangu watukufu Islam, firara, watu wanapokutana na kitu ambacho kinawatisha, kitu ambacho ni kigumu, huo wanakimbia. Na hii ni imani ndugu zangu, kwa wengi wetu, leo zetu, imani zetu ni zenye kuwa na misukosuko katika mitihani kama hiyo. Nitaleta kisa kimoja, mnisikilize ndugu zangu. Aliingia mtu mmoja msikitini, lengo na maksudio kuja kuzipima imani za Waislamu ama zinaweza zikamkimbia Allah zikipata misukosuko, kama vile ndugu zangu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyowaambia Mayahudi walipodai ya kwamba wao wanampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia Nabii Musa waambie, qul ya ayyuhalladhina hadu in za'amtum annakum awliya lillahi min duni nnasi fatamannau almauta in kuntum sadiqin, enyi Mayahudi, ikiwa kama mnasema kweli nyinyi ni vipenzi vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko watu wengine, basi mtamani kufa mkaishi na Mwenyezi Mungu katika starehe. Ndugu zangu, hawakubali kufa kwa sababu waliangalia kinachotuogopesha sote ndiyo hichi, yale tulitanguliza kwa mikono yetu, je tutafaulu huko? Wakaogopa kufa kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, kisa hichi, aliingia mtu mmoja msikitini akiwa bonsa mwenye nguvu kabisa, amechungwa na mabodigadi ndugu zangu, kuume na kushoto, akiwa na upanga mkononi. Akauchukua upanga wake akauinua mkononi mwake ndugu zangu, akauliza Waislamu, kama mlivyoikaa, nani kati yenu ana imani? Waislamu wanaangalia, wanamuona kweli ni jitu, wallahi hakuna mtu atanyosha mkono kuweza kukamatana naye. Ninasema nani ana imani miongoni mwenu? Waislamu wakatizamana ya mara tatu, wakasema imamu ndo ana imani. Subhanallah, kaamrisha watu mkamateni imamu. Imamu akakamatwa, kapelekwa nje, kawekwa mgari, kapelekwa paka huko, akapewa mbuzi. Ndugu zangu watukufu Waislamu, imamu nichinjie mbuzi hii. Akachinja mbuzi imamu. Baada ya kuchinja, usipagusi upanga nipe, akamfungia ndani. Akarudi tena msikitini ndugu zangu watukufu Islam, akawakuta Waislamu wangaliki wanatizamana, imamu amekwenda wapi? Akauliza tena na upanga wake mkononi, nimerudi tena, nani mwenye imani kati yenu? Subhanallah, wakatizamana, nani tutamtaja na imani? Wakamtaja Bilali, mtoa adhana, ndiyo ana imani huyu. Akakamatwa na yeye akapelekwa, ndugu zangu watukufu Islam. Alipofikishwa huko Bilali, na yeye akapewa mbuzi akachinja. Baada ya kuchinja akarudia ule jamaa akamwambia, nipe upanga nirudi msikitini. Ndugu zangu watukufu Waislamu, alipofika msikitini ya mara tatu akawakuta Waislamu wote wamekimbia, hakuna hata mmoja. Ya kwamba mtu akiona kitu kinachomtisha lazima awe ni mwenye kukimbia, tofauti na masahaba wa Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallama. Wao walipata mitihani lakini wakapambana kwa pamoja. Msikilize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyowasifu masahaba zake, walamma raa almu'minuna alahzaba, na pindi Waislamu wa kweli walipoona kundi la makafiri linakuja kuwashambulia, wao hawakukimbia Waislamu, hawakuacha imani yao, hawakumkimbia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali walisema hadha ma wa'adana Allahu wa rasulu, haya ndiyo yale aliyotuahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammadi sallallahu alaihi wasallama, ya kwamba tutakutana na mitihani lakini tukisimama.
Vizuri, tutakuwa ni wenye kushinda. Wa sadakallahu wa rasulu, na hayo akayasadikisha Mungu na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Waliposimama vizuri, tuko tayari kukabiliana kwa ajili ya imani, tuko tayari kukabiliana kwa ajili ya Allah jalla waala. Wama zadahum illa imanan wa taslima, anasema Allah jalla waala, hawa watu ndugu zangu, mitihani na vitisho haikuwasumbua, bali ilizidisha imani yao na kuwa wanyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu watukufu Islam, katika aya inayofuatia Allah akaleta sifa zao katika kuwasifu, anasema ya kwamba minal mu'minina rijalu sadaqu ma ahadullah alayhi, katika Waislamu kuna wanaume. Ndugu zangu, sio kila aliyeingia msikitini ni mwanaume. Allah anasema katika Waislamu kuna wanaume walioamini, walitimiza ahadi zao walizompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanasema ya kwamba faminhum man qada nahbahu, kuna wale ambao miongoni mwao wamekwisha maliza umri wao, wameondoka, wamekufa. Rijalu hao ndugu zangu, la tuhlihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah, watu ambao biashara na kununua havikuwasumbua kunako kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa iqami sala wa itai zaka, walisimamisha sala na wakatoa mali zao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Yakhafuna yawma tataqallabu fihi alqulub wal absar, walikuwa wanaogopa siku ambapo watakutana na Mungu, macho yatakodoka kwa vitisho vitakavyokuwa siku hiyo ya Kiyama. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Islam, wa minhum man yantadhiru, akasema ya kwamba na miongoni mwao kuna wale ambao muda wao haujafika, bado hawajafa, wanasubiria wakati ukienea na wao waondoke waelekee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama badalu tabdila, na hao ndugu zangu hawakubadilisha ahadi zao walizofunga kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tashabbuhu birijali, Waislamu fananeni na watu wema, illa mtakun mithluhu, hata kama hamtakuwa mifano yao, kufanana na watu wema ni moja ya kuweza kufaulu. Na muwaja wa Allah, neno firara ndugu zangu, kukimbia huku tunakimbia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelitaja tena neno hilo katika suratu Dhariyati aya ya 50. Ndugu zangu, anatuonesha ni wapi pa kukimbilia Allah Jalla waala. Anakuiteni ndugu zangu, hakuna nafasi ya kukimbilia duniani, turejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fafirru ila Allah, fafirru ila Allah, fafirru ila Allah, kimbieni kwa Mwenyezi Mungu Waislamu. Inni lakum nadhirun mubin, anasema Mtume, yeye ni mwonyaji kwenu aliyekuwa wazi. Ndugu zangu, hakuna nafasi ya kukimbia isipokuwa marejeo yetu ni kwake Allah Jalla waala. Allah Jalla waala akalisema neno hilo ndugu zangu Waislamu katika suratu Abasa, akieleza jinsi hali itakavyokuwa siku ya Kiyama, hali nzito, hali ya mitihani, hali ya misukosuko. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Ndugu zangu, ardhi itatoa ushahidi wa mambo yote tuliyofanya usiku na mchana, katika giza na katika wazi. Ndugu zangu, itazungumza siku hiyo, siku nzito. Anasema yauma yafiru almar'u min akhi, siku ambapo mtu atamkimbia ndugu yake. Kila mmoja ana sahibu ndugu zangu, kila mmoja ana rafiki yake. Ukipata dili unamkusanya, lakini siku hiyo ndugu zangu urafiki utakatika. Wakazungumza wanazuoni ya kwamba kukimbia huku, wanasema ya kwamba wafasiri, mtu atakuwa anamkimbilia ndugu yake, na ndugu yake akimwona amefika karibu yake, na yeye anakimbia anakwenda mbali, hata hataki kugeuka amtizame. Ndugu zangu, siku hiyo nzito, tulipendana, tukapeana kazi, tukaoleana, lakini siku hiyo Allah anakata mafungamano ya wanadamu. Wa ummihi wa abi, siku hiyo mtu atamkimbia mama yake, atamkimbia baba yake. Mapenzi yaliyoje kwa watoto zetu ndugu zangu. Leo amwaleti msikitini, mmewaacha manyumbani kwenu. Ndugu zangu, mapenzi haya, mtoto atakataliwa na baba yake, mtoto atakataliwa na mama yake, mama atamkataa mtoto. Ndugu zangu, watakimbiana wao kwa wao. Anasema wasahibatihi wa bani. Na siku hiyo ndugu zangu watukufu Waislamu, mwanamume atamkimbia mke wake. Mnatambua mapenzi ambayo watu wanayo kwa mke wake, lakini siku hiyo ndugu zangu, mtu atamkimbia mke wake, hatataka kumuona. Allahu akbar.
Kwa sababu gani ndugu zangu? Likulli mrii minhum yauma idhin sha'nu yughni, siku hiyo kila mtu atakuwa na jambo linalomshughulisha. Mtu atashughulikia mambo ya mwingine, kila mtu atakuwa na lake ndugu zangu, linalomsumbua, linalompeleka huku na huku. Na imepokelewa maneno ndugu zangu ya kwamba siku ya Kiyama mtu atakutana na mke wake ndugu zangu, wamekutana uso kwa uso, macho kwa macho. Mume anamuuliza, anamwambia mke wake ya kwamba ya hadhi ayubali kuntalaki, ewe mke wangu, niambie mimi nilikuwa mume gani kwako, nilikuwa mume gani kwako, ni mazuri nilikufanyia ya wapi? Mama atasema ambaye ni mke, ni'mal ba'li kunta, wewe ulikuwa mume mzuri, ulikuwa mume bora kwangu, ulinipa ninachokitaka, ulinipenda. Kwa hiyo ndugu zangu, mwanamke atamsifu mume wake kwa hali yote ambayo aliyomfanyia. Baada ya hapo ndugu zangu, mume anaomba msaada. Sisi kama tutateseka siku ya Kiyama ni huku kuhangaikia wake zetu, tunasema uongo, watoto zetu wale tunasema uongo. Sasa yasikilize ndugu zangu yatakayotokea. Mume ameshaona mizani yake haifai kuingia katika pepo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anakwenda kwa mke wake anamwambia, fa inni atlubu ilayki al-yawma hasanatan wahida, basi mke wangu, mke wangu, kwa wema huyo unayoujua kama mimi nilikufanyia, ninakuomba mke wangu, nihurumie mke wangu, nipe wema hata mmoja katika thawabu zako, laali anjua mimma taraina, huenda nikaokoka kwa haya ambayo unayoyaona hapa, huenda Mungu akaninusuru, nisaidie mke wangu. Yasikilizeni majibu ya mwanamke atakavyomjibu mume wake. Anasema ya kwamba ma aisara talabta walakin la utika, ya kwamba ni wepesi ugani ulioje wa jambo unalolitaka kwangu, lakini siwezi kukupa. Kwa nini ndugu zangu? Kwa kuwa na mimi mwenyewe ninaogopa hali hiyo uliyokuwa nayo wewe. Kwa hiyo ndugu zangu, atakata tamaa baba kwa mwanamke sikupata kitu, anaelekea kwa mtoto wake mwanaume, anaenda kumwambia na yeye anamwambia mtoto wake ya kwamba ewe mtoto wangu, ya waladi, ewe mtoto wangu, mimi nilikuwa baba gani kwako? Mtoto atamwambia neema abi kunta, wewe ulikuwa ni baba mzuri, ulinisomesha, ukanilisha, ukanipa maisha, nikabakia katika hali iliyokuwa nzuri. Mtoto atamsifu baba yake hali yote ambayo baba yake alifanya, ataitaja siku hiyo ya Kiyama. Baba baada ya kusema hayo atamwambia mtoto ya kwamba ya waladi fa inni atlubu ilaika alyawma hasanatan wahida, basi mtoto, kwa wema huyo niliyokufanyia na wewe unaujua, unarekonetre kama mi baba nilihangaika kwa ajili yako, ninakuomba unipe thawabu moja katika thawabu zako, laali anjua mimma taraina, huenda na mimi nikaokoka katika haya tunayoyaona hapa. Ndugu zangu watukufu Islam, na mtoto akamjibu kama alivyojibiwa na mama, ma aisara ma talabta walakin la utika, mimi ni mwepesi ambayo unaniomba baba, lakini mimi siwezi kukupa kwa kuwa na mimi ninaiogopa hayo ambayo wewe unaogopa. Ndugu zangu, siku nzito Muislamu, kaa ufikirie. Mke anakukataa, kaa ufikirie. Mtoto anakukataa kukupa hata senti kidogo ili upate kunusurika siku ya Kiyama. Yauma yafiru almar'u min akhi, siku mtu atamkimbia ndugu yake, wa ummihi wa abihi, atamkimbia baba yake na mama yake, wa sahibatihi wa bani, na atamkimbia mke wake na watoto zake. Likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nu yughni, siku hiyo ndugu zangu, kila mmoja atakuwa na jambo la kumshughulisha. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil karim hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbi fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirin. Inueni mikono yenu mumombe Mungu msamaha, atakusameheni makosa yenu. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashukuriwe Mwenyezi Mungu mlezi wa viumbe vyote. Mwisho mwema ni kwa watu wema na mwisho mbaya ni kwa watu wabaya. Nashuhudia kuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, Ufalme ni wake daima na kila sifa njema ni zake. Shahada ya pili, nakubali kwa roho na kutamka kwa ulimi ya kwamba Bwana wetu Muhammadi ni mja wake na ni mtume wake. Namwomba Allah apeleke sala na amani juu ya mja wake na mtume wake Muhammadi, yeye na watu wa nyumbani kwake pamoja na masahaba zake na wote watakaomfuata kwa wema mpaka siku ya malipo mazuri. Waja wa Allah, nakuhusieni kwa mara ya pili bila kuisahau nafsi yangu, tumche Mungu Waislamu, tumwogope Mungu Waislamu, tufate amri zake Mungu Waislamu, tuache makatazo. Waja wema walikuwa wanahusiana jambo la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndugu zangu watukufu Waislamu, tumekwisha kimbia sana duniani. Unakwenda Kadutu unarudi Nyawera, unakwenda Nguba unarudi Kadutu. Mbio zote hizi ndugu zangu, wapi unakwenda ndugu yangu? Wapi unakwenda? Tumekwisha choka ndugu zangu, imefikia wakati wa kukimbilia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fafiru ila Allah, kimbilieni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kimbilieni kwa Allah Jalla wa Ala. Kukimbia ndugu zangu ni kukimbia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kukimbia ndugu zangu ni kuacha aliyokukataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufata aliyokuamrisha, ndiyo kukimbia kwa Allah Jalla wa Ala. Kukimbia ndugu zangu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kumwamrisha mke wako na watoto zako wafanye ibada. Siku tunayokwenda ni siku nzito. Ya ayyuhalladhina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara, enyi ambao mliojazana misikitini, wanaume kwa wanawake, okoweni nafsi zenu kutokana na habari ya moto. Ndugu zangu, fanyeni matendo yaliyokuwa mazuri, acheni mabaya kumkasirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fafiru ila Allah, Waislamu kimbilieni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kimbilieni kwa Allah Jalla wa Ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanazuoni ndugu zangu wanasema maajabu ya Qur'ani katika lugha ya Kiarabu ya kwamba kukimbia ni kutoka sehemu unayoiogopa na kwenda sehemu nyingine ya amani. Hii ndio kukimbia ndugu zangu. Katika lugha ya Kiarabu yakatumika maneno ya kwamba minal baiti ila almasjidi, ninatoka nyumbani na kuelekea msikitini. Lakini angalia ufasaha wa Qur'ani ndugu zangu watukufu Islam. Lakini kukimbilia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kutoka kwa Allah na kurudi kwa Allah. Allahu Akbar! Huyu ni ufasaha ndugu zangu wa Qur'ani, inatuambia ya kwamba kwa Mwenyezi Mungu tulitoka na kwake ndio tutarejea, na huko ndipo tunataka tukimbie mimi na weye. Ukitoa sadaka umekimbia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukifanya wema umekimbia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukisoma Qur'ani umekimbia kwa Allah Jalla wa Ala. Kila wema ambao tulioamrishwa ukautenda we Muislam, tambua ya kwamba umekimbilia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fafirru ila Allah, kimbilieni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam ndugu zangu watukufu Islam, kila mwenye masikio na asikie na mwenye akili azingatie amri ya Mungu inasema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadi wa ala ali Muhammadi kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadi wa ala ali Muhammadi kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamina innaka Hamidum Majid. ورضى اللهم عن أربعة الخلفاء الراشدين منهم أبي بكر الصديق وعمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وعن ستة المبشرين بالجنة وعنا معهم بكرامك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين في الدين وانصر عبادك المجاهدين في كل مكان. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منا والأموات يا قضي الحاجات ويا مجيب الدعوات. ندعوك يا الله كما أمرتنا فاستجب دعانا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد. اجعل هذا جمعنا مرحوما، اجعل هذا جمعنا مرحوما، وتفرقنا هذا من بعده مؤيدا تفرقا معصوما برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك. وسبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. عباد الله.
Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidukum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lam ma tasna'un. Aqimis salah.
Allahu akbar.